Katika Amka na BBC asubuhi hii, jumuiya ya kujihami ya NATO imesema hakuna dalili zozote za Urusi kuanza kuondoa vikosi vyake katika eneo jirani na mpaka baina yake na Ukraine. Mwanasiasa wa upinzani Tanzania anayeishi uhamishoni Tundu Lisu akutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Je, amemweleza nini?
Ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake.
Viongozi wa Umoja wa Nchi za Kiafrika pamoja na Umoja wa Ulaya wanakutana hivi leo katika mkutano wa pamoja ukiangazia masuala ya kiuchumi na kisiasa. Leo ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Anamzungumziaje Maalim?
Kuna mengi ya kumkumbuka Maalim kwa namna mbalimbali. Maalim anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa kwamba ni mtu ambaye alishiriki katika harakati za kutengeneza siasa ya nchi yetu.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema hakuna ushahidi kwamba Urusi inaondoa wanajeshi wake kwenye mpaka wake na Ukraine. Stoltenberg ameonya kwamba utayari wa Moscow kutumia nguvu za kijeshi kutekeleza malengo yake umekuwa jambo la kawaida barani Ulaya na kuhimiza Urusi kufuata njia ya amani, akiongeza kuwa muungano huo utaangalia kuimarisha upande wake wa mashariki. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Moscow, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amebeza maneno ya kiongozi huyo.
Вот эти заявления, которые делает Столтенберг, который то ли генсек НАТО, то ли банкир, я пока так вот не разобралась еще, они уже нас больше не интересуют.
Kauli zote za Jens Stoltenberg ambaye sijui ni katibu mkuu wa NATO au mfanyakazi wa benki, sijazielewa kabisa na hatuna hamnazo.
Это не тот человек, чьи высказывания будут рассматриваться в Москве в качестве серьезных аргументов.
Yeye sio mtu ambaye maneno yake yatachukuliwa kwa uzito huko Moscow. Tayari ni rubani aliyeanguka wa NATO. Kwa hivyo tutazingatia mazungumzo mazito ikiwa washirika wetu wa magharibi watakuwa tayari kufanya hivyo.
Это уже сбитый НАТО-переводчик. Поэтому, собственно говоря, наши западные партнеры.
Maporomoko ya ardhi na mafuriko katika mji wa Petropolis nchini Brazil yamesababisha vifo vya takriban watu 94. Mamia ya watu nchini humo wameachwa bila makazi kutokana na mkasa huo. Maporomoko hayo yamesababishwa na mvua iliyokuwa ikinyesha na dhoruba kali iliyosababisha nyumba na magari katika eneo hilo kusombwa. Mamia ya wanajeshi na wazima moto wamehamasishwa kutafuta manusura na mataifa jirani yanatuma vifaa vya kusaidia kuokoa maisha ya watu walioathirika na tukio hilo. Meya wa Petropolis ametangaza hali ya hatari katika eneo hilo. Mshauri mkuu wa matibabu wa Rais Joe Biden kuhusu maambukizi ya virusi vya korona, Dr Anthony Fauci amesema ni wakati sasa Wamarekani waanze kurudi kwenye hali ya kawaida licha ya hatari iliyopo. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, Dr Fauci amesema kwamba majimbo nchini humo kwa sasa yanakabiliwa na wakati mgumu wa kufanya maamuzi. Ameongeza kuwa hakuna suluhisho kamili la kusawazisha hitaji la kuwalinda raia wao dhidi ya maambukizi na uchovu unaoongezeka wa janga hilo. Dr. Fauci amekiri kwamba sera za kuzuia maambukizi hayo ambazo zilikuwa kali sana zinaweza pia kuwa na madhara kwa afya ya akili ya watoto na ukuaji wa watoto katika taifa hilo. Na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amesema kwamba hawezi kuwa na imani kuwa fedha zozote zitakazotolewa kwa mamlaka ya Taliban nchini Afghanistan hazitaishia mikononi mwa makundi ya kigaidi. Mohamed ameiambia BBC kuwa anafanya kazi kwa bidii kuwashawishi kundi hilo ambalo lilichukua mamlaka miezi 6 iliyopita lisibadilishe mafanikio ya miaka 20 iliyopita. Jimbo la Ghuba limeibuka kama njia inayoongoza kwa mahusiano kati ya serikali ya Taliban nchini Afghanistan na dunia nzima. Kwa sasa inawakilisha maslahi ya Marekani nchini Afghanistan na imesaidia Kabul kurejesha usafiri wa kimataifa wa ndege. Hii ni BBC.
Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yanapatikana kupitia Redio Muungano mjini Beni, visiwani Zanzibar ni Zenji FM na nchini Kenya ni Kaya FM. Kumbuka habari imesomwa na Fatuma Abdallah. Aidha, matangazo ya moja kwa moja kwenye YouTube BBC News Swahili, mtandaoni ni bbcswahili.com na katika Facebook andika BBC Swahili. Nami ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mazungumzo na kiongozi wa chama cha upinzani na makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lisu anayeishi uhamishoni mjini Brussels nchini Ubelgiji kwa sasa. Taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya rais Ikulu ilisema wawili hao walizungumza juu ya masuala mbalimbali yenye maslahi na ustawi wa Tanzania. Mwenzangu Skola Kisanga amefanya mahojiano na Tundu Lisu na kwanza amemuuliza kwamba ni nini haswa walichokizungumza.
Nimefanya naye mazungumzo marefu yanayohusu masuala mbalimbali yanayoikabili nchi yetu. Tumezungumza kwa saa nzima kwa uhuru kabisa na kwa ukweli. Kwa kweli rais amenipokea vizuri, amenisikiliza na mimi nimemweleza yote yale ambayo nilitaka kumweleza yanayoisibu nchi yetu.
Mheshimiwa Tundu Lisu, taarifa iliyotolewa na Ikulu inaonyesha kwamba uliomba kwenda kufanya naye mazungumzo na ombi lako likakubaliwa. Nini kilichokupelekea kutaka kuzungumza naye?
Ni muhimu tu niseme kwamba tumekutana na rais na tumezungumza masuala ya nchi yetu.
Kubwa hapa pengine unavyosema mmezungumzia masuala ya nchi, ni yapi hasa ambayo yalikusukuma ukasema lazima nitazungumza naye?
Kama asingekuwa tayari kukutana na mimi nisingepata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza kabisa ambalo nimemweleza rais kwa kirefu ni swala la kuendelea kukaa mahabusu dhidi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake, na sio tu kesi ya mwenyekiti Mbowe, lakini vile vile kuna kesi zingine nyingi za watu wetu zinazotokana na sababu za kisiasa ambazo zilifunguliwa wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Jambo la pili ambalo nimelizungumza na rais kwa kirefu ni swala la haki za vyama vya siasa vya kufanya shughuli za kisiasa kama ambavyo sheria za Tanzania zinaruhusu. Vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Tumekuwa kwenye kifungo cha kisichokuwa halali cha kufanya shughuli za kisiasa kwa miaka 6 sasa, na nimemwambia rais kwamba na hili vile vile linaiumiza nchi, na nimemwambia kwamba ninataka kurudi nyumbani. Itakuwa vema kwa sababu niliondoka katika mazingira ambayo kila mtu anayafahamu na dunia nzima inayafahamu. Nimemwambia itakuwa vema sana akitoa kauli yeye kama rais ya kunikaribisha nyumbani na kunipa imani kwamba nikirudi nitakuwa salama na nitakuwa huru.
Baada ya mazungumzo hayo, unajiona kwamba sasa Tundu Lisu uko huru na unaweza kurejea Tanzania?
Nilimwambia Mheshimiwa Rais masuala ambayo yamenileta ni haya, naomba uyafikirie, uyatafakari, uyafanyie kazi. Na mimi naamini tumefanya mazungumzo vizuri, amenisikiliza kwa makini, tumezungumza vizuri kwa kweli. Nina imani kwamba atayafanyia kazi.
Naam, kabla hujaendelea, alitoa nafasi ya kukutana na vyama vya upinzani, lakini chama chako hakikuenda kushiriki katika yale mazungumzo.
Ndio.
Pengine kwa nini? Lakini unaona ilikuwa ni muhimu na wao hawakushiriki, na leo hii unapeleka kama ajenda katika mkutano wako na Rais Samia, ili hali chama hakikwenda wakati ameitisha mkutano.
Kwanza swala la mikutano ya hadhara ni swala la kuheshimu sheria za nchi.
Na pengine mbali na hayo yote, msimamo wako ni upi? Tunajua wewe ni mpinzani. Upi ni msimamo wako wa serikali hii ya sasa?
Msimamo wangu na msimamo wa chama changu siku zote umekuwa demokrasia, haki. Lazima tuwe na mfumo wa kidemokrasia, na mfumo wa kidemokrasia unahitaji katiba mpya, unahitaji mfumo mpya wa utawala, unahitaji mfumo mpya wa uchaguzi.
Ni Tundu Lisu akihitimisha mahojiano yake na mwenzangu Skola Kisanga kuhusiana na mazungumzo aliyoyafanya na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe kwamba rais aliwahi kusema mwaka jana kuwa anahitaji kwanza kusimamisha nchi kiuchumi kabla ya kushughulikia suala la katiba mpya ya nchi. Kutokana na mazungumzo hayo kati ya kiongozi wa upinzani Tundu Lisu na Rais Samia Suluhu Hassan, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Isa ili kujua hatua hiyo ina maana gani hasa.
Inawezekana ni mwanzo wa mwisho wa mgogoro na mtafaruku kati ya serikali au kati ya chama tawala na vyama vya upinzani, kama alivyokuwa ameahidi wakati anaingia madarakani Rais Samia, na kwamba kwa hili linalotokea itakuwa ni utekelezaji tu wa yale ambayo alikuwa amepanga kuyafanya, lakini yakatokea yaliyotokea mpaka tukafika hapa ambako tulipo.
Baadhi ya mambo ambayo Tundu Lissu amemweleza Rais Samia ni pamoja na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Je, unadhani ombi lake linaweza kuzaa shinikizo la kuachiliwa kwa kiongozi huyo?
Haiwezi kuwa ni shinikizo, ni kwamba iwapo kutakuwa na nia ya dhati ya pande mbili zote hizo, na hasa upande wa serikali, na ikaonekana kwamba kuachiliwa kwa Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, kutakuwa na matokeo chanya kwenye hali ya siasa ya taifa na mbele ya macho ya kimataifa, basi ni wazi kwamba uwezekano ni mkubwa wa kukawa na mabadiliko kwenye mwenendo wa kesi na pengine ikawa mpaka ni kutokea kuachiliwa kwake. Ingawa la pili litakuwa ni madai. Sasa ni kiasi gani pande hizi mbili za kuwa tayari kila mmoja kuachia msimamo wake. Kwa mfano, serikali ya Rais Samia inasema masuala ya katiba mpya sio kipaumbele, na vyama vya upinzani ikiwepo Chadema vinasema ni kipaumbele.
Lakini hadi sasa ukizitathmini hatua kadhaa za kisiasa alizochukua Rais Samia, kwa mtazamo wako zinatoa taswira gani kwa jukwaa la uendeshaji wa siasa nchini Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan?
Huu ni umahiri wa kiongozi wa siasa, lakini pia kiongozi wa dola, kwamba kama rais yeye ndio anakuwa wa kuangalia nchi na hali ya utulivu wa nchi kisiasa na matangamano ya kitaifa. Kwa hiyo hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais ni kuonyesha ukomavu wake, yani wa kisiasa na kiuongozi, na litamuongezea kusema kweli ile hali ya kuaminiwa ya kwamba huu ni rais mwenye kuchukua maamuzi magumu. Si jambo jepesi kwa viongozi wa nchi za Kiafrika kukaa meza moja kuzungumza na upande wa upinzani.
Ni Mohamed Isa akihitimisha mazungumzo nami, na nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii hapa namuona Zitto Kabwe kwenye ukurasa wake wa Twitter kutoka ACT Wazalendo anasema hatimaye hekima imetawala na mlango wa mazungumzo umefunguka. Anasema sisi ACT Wazalendo tokea awali tunasisitiza mazungumzo ndio njia sahihi ya kupata ufumbuzi wa tofauti zetu. Naye JG Malisa yeye ameandika anasema urithi wetu fahari yetu, kisha akaweka hashtag Mama Tanzania na bendera ya Tanzania akaiweka pale. Tuelekee viwanjani kwake Florian Kaijage.
Asante Regina. Ni kwamba tunaanza na hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako mabao mawili yaliyofungwa ndani ya dakika 15 za mwisho yakipishana kwa dakika 8 tu yaliipa Liverpool ushindi wa mabao 2-0 ugenini dhidi ya Inter Milan ya Italia katika dimba la San Siro. Firmino alipachika goli la kwanza dakika ya 75 kabla ya Mo Salah raia wa Misri kukwamisha kimiani bao la pili dakika ya 83 ya mchezo. Mchezo mwingine, Bayern Munich ya Ujerumani ilipata goli dakika ya 90 kupitia kwa Kingsley Coman na kupata sare ya goli 1-1 ugenini kwa Red Bull Salzburg baada ya Chukwubuike Adamu kuwapa wenyeji uongozi katika dakika 21 ya mchezo. Hii leo ni usiku wa Europa ambako itapigwa michezo minane ukiwemo mchezo unaotarajiwa kuwa mkali kati ya Barcelona na Napoli ya Italia. Barcelona inatoka nchini Hispania. Katika michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi huko China, Norway bado imeendelea kuwa kileleni kwa idadi ya medali ambazo imezipata ikiwa imekusanya jumla ya medali 28 ikifuatiwa na Ujerumani yenye medali 20 pamoja na Marekani yenye medali 19. Uingereza bado haijapata medali na saka medali ya kwanza inapambana katika michezo mbalimbali. Na tukiangalia tetesi za soka barani Ulaya hususan katika nchi ya England ni kwamba kiungo raia wa Ufaransa Paul Pogba yupo tayari au anakaribisha maombi yoyote ya kusajiliwa na timu za ligi kuu ya England pale ambapo mkataba wake utamalizika katikati mwa mwaka huu 2022 ili aweze kutoa huduma katika timu yoyote ambayo wataweza kukubaliana.
Ni hayo katika dondoo za michezo asubuhi hii.
Naam, shukran.